Ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba na director wangu ni Mudi TZA, na leo nayo taarifa ambayo imetolewa na Freeman Aikaeli Mbowe, mbunge lakini pia mwenyekiti wa Chadema Taifa na kiongozi wa upinzani bungeni, leo tarehe 1 ya mwezi wa 5 mwaka 2020. Taarifa ipo kama ifuatavyo. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeendelea kupokea kwa masikitiko makubwa misiba ya wabunge na Watanzania wengine inayosababishwa na kusambaa kwa maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Kama ambavyo tumeshauri mara kadhaa, ni dhahiri hatua za ziada za dharura zinapaswa kuchukuliwa ili kupunguza kasi ya maambukizi na hivyo kuokoa kadri iwezekanavyo maisha ya Watanzania. Wakati tukisubiri wenye mamlaka kuchukua hatua hizo, na maadamu Chadema tulishasisitiza kila mmoja wetu kuwa mstari wa kwanza kujikinga na kukinga wenzake, chama kinatoa maelekezo yafuatayo kwa wabunge wake wote. Moja, wabunge wote wa Chadema waache mara moja kuhudhuria vikao vya bunge au kamati za bunge. Lakini pili, wabunge wote wa Chadema kutokufika kabisa katika eneo la bunge Dodoma na Dar es Salaam. Tatu, wabunge wote wajiweke katika karantini self isolation kwa muda usiopungua wiki 2. Lakini nne, tunasisitiza wabunge wetu walioko Dodoma wasiende majimboni, mikoani, bali Dodoma, wabaki Dodoma kwenye karantini hadi itakapothibitika wao ni salama au kupata maelekezo mengine yoyote yaliyo rasmi. Lakini aidha, tunawasihi wabunge wengine wote wa vyama vingine kutafakari kama kweli ni salama kuendelea na vikao vya bunge katika mazingira yaliyopo, na kwa msimamo huu tunalitaka bunge kuchukua hatua zifuatazo. Moja, kusitisha shughuli za bunge kwa siku 21 ili kuruhusu wabunge na watumishi wote wa bunge kwenda karantini. Lakini pili, kupima wabunge wote, watumishi wa bunge na familia zao ili kubaini ni wangapi tayari wana maambukizi ya virusi vya korona ili hatua stahiki za kitabibu ziweze kuchukuliwa. Na tatu, kamati mahususi za bunge hususan kamati ya huduma za bunge na kamati ya uongozi zifanye vikao vyake kwa njia ya mtandao Zoom ili maamuzi muhimu kuhusu utawala na mwenendo wa bunge yaweze kufanyika. Chadema inaendelea kusisitiza kwa Watanzania wote kuwa mstari wa kwanza wa kinga, first line of protection, ni kila mmoja wetu. Tunasisitiza pia ni uzembe kusubiri kufanywa kinga na mwenzio, anza kwako. Mwisho wa kukusomea taarifa ambayo imetolewa na Mbowe, mwenyekiti wa Chadema Taifa na kiongozi wa upinzani bungeni, leo tarehe 1 ya mwezi wa 5 mwaka 2020. Kwa habari hizi na nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii, Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo. Tembelea millardayo.com na usisite kusubscribe YouTube channel yetu kwa jina moja tu la Millard Ayo.